Mfupa huu mdogo ulio juu ya shingo yako unaweza kuwa muhimu kuelewa kwa nini tunazungumza. Unaitwa mfupa wa hyoid, unasaidia ulimi na koromeo. Mfupa huu hupatikana katika wanyama wengi, ukiruhusu spishi kama tumbili huyu kutoa sauti. Lakini kwa binadamu imeundwa kwa namna ya kipekee inayotuwezesha kuunda maneno magumu zaidi.
From analyzing fossils, we are able to say that at least 135,000 years ago, linguistic capacity was present in humans.
Kuchunguza DNA ya kale pia kumewapa wanasayansi dalili kuhusu uwezo wetu wa kuzungumza. FOXP2, jini muhimu kwa lugha na mawasiliano ya maneno, imehusishwa na mchakato wa maendeleo ya lugha na hupatikana kwa binadamu wa sasa pamoja na mababu zao au Neanderthals.
It's found in a wide range of vertebrates, including primates, birds, and even fish.
Inaonekana binadamu wana mabadiliko maalum au mutation ya jeni ya FOXP2 ambayo inaathiri vituo vya mawasiliano kwenye ubongo.
We have a very specific combination of anatomy and cognition that doesn't occur anywhere else in the animal kingdom. And this seems to be the reason why human language is so sophisticated.
Lakini kwa nini tulianza kuzungumza mwanzoni? Wataalamu wa lugha wana nadharia tofauti kuhusu asili ya lugha.
We can't go back in time to prove any of the theories about language origins, and there are a lot of them, but we can make some pretty educated guesses.
Nadharia moja ni kwamba tulianza kuwasiliana kwa kutumia ishara za mwili kwanza. Nadharia nyingine ni kwamba ustadi wa akili unaohitajika kutengeneza zana pia ulitusaidia kuunda mawazo kuwa sentensi.
When you think about it, it's why we talk, to keep us together and to share common ideas.
Wataalamu wengine wanaamini kuwa lugha ilikuja kama njia ya kudumisha uhusiano katika makundi makubwa ya kijamii, ikianza na baadaye kusamiri, kushika kasi na kuendelea hadi kuzungumza mambo ya wengine, yaani kusengenya. Nadharia nyingine ilitolewa na mwanasayansi wa lugha maarufu Noam Chomsky, aliyehoji kuwa binadamu huzaliwa na uwezo wa asili wa lugha uliopangwa ndani ya ubongo wao.
The truth is probably some combination of all of these. We were gossiping, we were developing tool use, and our brains were getting bigger over time.
Kazi za kale za sanaa na zana zinatupatia vidokezo kuhusu tabia na lugha changamano ya binadamu kwa njia ambayo watu wa zamani hawawezi.
When you look at these artifacts, they can be interpreted as markers of identity, ways of telling people who are your family, who are your friends, who is your group, pretty much like wearing an Arsenal shirt today.
Kadri jamii zilivyozidi kuwa kubwa, tulihitaji zaidi kujitambua wenyewe, na hili linaweza kutusaidia kufikiria neno la kwanza lililotumika.
Some researchers have found that whales seem to use song to sing unique identifying names for themselves. So it's possible that the first words in human language did something similar. They might have been a way to name ourselves.
Wataalamu wengine wanaamini kuwa lugha ya awali kabisa ilitokana na binadamu wa kwanza Afrika Mashariki.
Some languages in Africa, they have clicks, which is something that you don't hear in other languages.
Isazwakala imisindo x, q, q olimini lwesiXhosa, isiZulu, Hadza kanye nolimi lwamaKhoisan eningizimu nasempumalanga yezwekazi i-Afrika.
So some hypotheses will say that these clicks, they might have been right there in the earliest languages.
Kadri binadamu walivyoenea duniani kote, tofauti za lugha ziliongezeka na leo kuna zaidi ya lugha 7,000 zinazozungumzwa kote duniani. Ingawa si lugha za kwanza kabisa zilizozungumzwa, lugha za kale zilizoandikwa ni pamoja na Sumerian, Kiijipti na Akkadian. Lugha ya kale zaidi inayotumika hadi leo inadhaniwa kuwa Tamil inayozungumzwa India, Sri Lanka, Malaysia na Singapore.
Tamil மொழி 2500 ஆண்டுகளுக்கும் முந்தையது.
Lugha ya Kichina pia ina mizizi ya kale.
上古汉语可以追溯到3000多年前的商朝。
Na jinsi tunavyowasiliana inazidi kubadilika.
As society became more complex, it's likely that language evolved along with it. Our ancestors were very intelligent, but what was really important was the way we interacted socially, like coming-of-age rituals and fashion and even table manners.
Na lugha yetu ngumu ni sehemu ya kipekee kabisa ya binadamu.
Language allows us to tell stories and to dream and to fantasize. It allows us to time travel and talk about possible futures.
Kadri jamii inavyozidi kuwa ya kidijitali, lugha zinabadilika kwa kasi zaidi kuliko hapo awali, huku misemo mipya, alama za hisia au emojis na maneno mapya yakijitokeza katika kila kizazi. Lakini sababu za kuwasiliana bado hazijabadilika, ni kuungana, kushirikiana na kueleweka.